السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الكرام، لقد فشى في هذا الزمان أنواع من المنكرات والطغيان ما لا يسعنا السكوت عليها ولا الكتمان، لأن غايته الندم والخسران، وما ذلكم إلا أشياء معروفة لديكم مبينة أتم البيان، ولكن لباسنا دائما الغفلة والنسيان. ومن تلكم المنكرات الغش والخيانة والبهتان. نسأل الله تعالى أن يعصمنا من الشيطان. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia swala na salam kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika zama tulizonazo kumeenea mambo mbalimbali katika maasi na munkarat, kiasi ambacho itakuwa si sawa kwa sisi kuyanyamazia mambo hayo na wala kutonasiana katika mambo hayo, kwa sababu kufanya hivyo itatupelekea sote kuingia katika majuto, kadhalika kupata hasara. Na ni mambo ambayo yanafahamika kwa sababu yalishawekwa wazi na yakabainishwa, lakini siku zote wanadamu ni watu wa kujisahau na kughafilika. Kwa hivyo basi, upo wajibu wa sisi kukumbushana na kunasihiana katika mambo hayo. Miongoni mwa mambo ambayo tutazungumzia katika mazungumzo yetu haya insha Allah, annahyu anil ghish wal khiyana, ni makatazo ya kufanyiana ghish, kufanyiana hadaa na kufanyiana khiana. Ni jambo ambalo Uislamu umelikataza vikali, lakini namna linavyofanyika kana kwamba halikukatazwa. Falghishu barakallahu fikum an yudhhira shay'an wa yukhfiya khilafahu. Iktisaru hadha alkalam an yuqal taghtiyatu ad-darari bima dhahiruhu an-naf'. Ghish ni kudhihirisha, kumdhihirishia mwenzako kinyume na kile ambacho umekificha, au ukasema kauli, an yaqula qawlan wa yukhfiya khilafahu, anasema maneno fulani na anaficha kinyume chake, kana kwamba anataka kukunufaisha, anataka kukupa faida, lakini kiuhalisia amekusudia kukuangamiza. Hiyo ndo taarifu ya ghish bil ikhtisar. Na ghish ni jambo ambalo limekatazwa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, anamwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, na utaendelea wewe kukuona kwa hao Mayahudi, kuwaona watu wenye kufanyia wewe khiana. Qala alwahidi ay ala khiyanati minhum, utaendelea kuona kwamba Mayahudi ni watu wa kufanyia wewe khiana. Waqala Muqatil yani bil khiyana alghishu linnabii alayhi salatu wassalam, anamaanisha hapo alivyosema khiana Kwamba utaendelea kuona wakikufanyia ghish hao Mayahudi, kana kwamba vile wanakusudia kheri, lakini wana jambo lao nyuma ya pazia. Kadhalika yakulu Allahu ta'ala, awful kaila wala takunu minal mukhsirin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha kutimiza vipimo wakati wa kuuziana, na wala msiwe miongoni mwa wale ambao wanapunguza vipimo wakiwa wanauzia wenzao. Qala al-Allama Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, ay idha dafa'tum ila an-nasi fakammilu al-kayla lahum, pindi mtakapotoa kuwapa watu basi kamilisheni vipimo wakati mnawapa, lakini wala tuksiru al-kayla, na wala msipunguze vipimo, fatu'tuhu naqisan, ukawa yule unamuuzia unampa ikiwa ni pungufu, wataakhudhuna idha kana lakum tamman wafia, lakini mkawa mnachukua pindi mnapojipimia nyinyi hali ya kuwa imetimia, ikiwa kwa kiwango ambacho kinakubalika. Qala fakhudhu kama tu'taun, sema basi chukueni kama vile ambavyo nyinyi mnapewa, kama vile ambavyo mnapenda watu wawapimie, na nyie fanyeni hivyo hivyo. Kadhalika wa'atu kama ta'khudhun, na nyinyi toeni kuwapa watu kama vile ambavyo nyinyi mnapenda kupewa. Yaqulu an-nabii alayhi salatu wassalam, ma min 'abdin yastari'ihi Allahu ra'iyah yamutu yawma yamutu wa huwa ghashin li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi al-janna. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia hakuna yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamtawalisha na kuwapa watu kuwachunga, pamoja ni kiongozi wa nchi au familia au sehemu fulani, kisha akafa siku ambayo wanakufa akiwa amewafanyia ghish na hali ya kuwa amewafanyia khiana katika kuwaongoza, katika kuwasimamia, basi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamharamishia yeye moto. Kadhalika al-Imam Muslim akhraja al-hadith an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala marra an-nabiy alayhi salatu wassalam ala subrati ta'am. Anasema Abu Huraira, alipita Mtume alayhi salatu wasalam sokoni, aliupitia mrundo wa chakula. Kuna mtu amekaa anauza mrundo wa chakula pale, kisha Mtume alayhi salatu wasalam fa adkhala yadahu fiha, akaingiza mkono wake katika kile chakula, mara ukatoka mkono wake ukiwa umeloana. Fanalat asabi'uhu balalan, vikapata vidole vyake unyevu unyevu. Kwa hiyo dhahir ya kile chakula ni kwamba ni kikavu, hakina shida, lakini baada ya kutia mkono vikatoka vidole vyake vikiwa vina unyevu unyevu. Faqala ma hadha ya sahiba at'am, akamuuliza ni jambo gani hili, mbona unachokiuza ni kinyume na kile ambacho kina uhalisia ulivyo? Faqala asabatuhu samaa ya Rasulullah, akamwambia hichi chakula kimenyeshelewa na mvua, ilitokea tu hivyo. Qala afala ja'altahu fawqa at'ami kay yarahu an-nas man ghasha falaysa minna, akamwambia basi kama ni hivyo, kwa nini haukuweka kile ambacho kimelowana ukakiweka juu? Mtu kama ananunua akanunua hali ya kuwa anajua kina matatizo, kwa nini usifanye hivyo? Akasema atakayefanya ghish, atakayefanyia khiana, falaysa minna, huyo hayuko katika njia ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na hivyo ndivyo walivyokuwa salaf. Jarir ibn Abdullah al-Bajali, athari ametaja Imam at-Tabarani, anasema kana Jarir, alikuwa Jarir idha aqama sil'atan, pindi anapokwenda sokoni akaitoa bidhaa yake kwa ajili ya kuiuza, basara uyubaha thumma khayyarahu, anaziweka wazi aibu na kasoro za bidhaa hiyo. Kama ndio wewe unakwenda kuuza, basi weka wazi kwamba gari hili lina tatizo 1 2 3, mnyama huyu ana kasoro 1 2 3, eleza kabisa. Kisha anamkhiarisha yule mnunuzi, anamwambia in shi'ta fakhudh wa in shi'ta fatruk, ukitaka wewe chukua, nunua na hali ya kuwa kina tatizo hili, na kama hauwezi acha. Faqila yarhamuka Allah innaka idha fa'alta hadha lam yanfudh laka albay'. Akaambiwa watu wakamwambia, Allah akurehemu wewe, kama biashara yako itakuwa ndio hivi, unaeleza kasoro ya bidhaa yako, hautouza. Si ndio waogopa wewe kwamba ukisema ukweli bidhaa yako haitotoka? Jariri akasema inna bay'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala an-nushi li ahli al-islam, akasema hakika sisi tulimpa kiapo cha utiifu Mtume alayhi salatu wasalam juu ya kuwaeleza ukweli wa Islam na kutokuwafanyia ghish, kadhalika kulinda mali zao na heshima zao. Ibadallah, ma anna al-ghisha manhiyu anhu wal khiyana manhiyatun anha, kadhalika wal amana ma'mura. Pamoja na kwamba ghishi ni haram na khiana imekatazwa na tumeamrishwa kufanya uaminifu, lakini ma salima mawdhi'un min almawadhi' illa waqad dakhala fihi ghishun wa khiyana, hakuna sehemu ambayo imesalimika.
Katika maisha yetu mpaka katika ibada, isipokuwa watu wanafanya ghishi ndani yake. Wanadhribu fi dhalika amthalan liyattadhiha alkalam. Inshallah tataja mifano michache ili yawe wazi yale ambayo tunayasema, tujitazame kwamba sisi ni katika hao wanaofanya ghishi au sio. Ikiwa sio wewe, je, baba yako, mama yako, shangazi yako, ndugu yako, mtoto wako, na yeye hafanyi ghishi, na wewe umechukua hatua gani katika kumuelekeza kwenye njia ya sawa? Almawdhi'u alawwal fi nikahi wal usra. Sehemu ya kwanza tutakayopigia mfano ni katika ndoa, kwenye kuozesha, kadhalika kwenye suala la familia. Ni wangapi katika Waislamu binti amependana na kijana na baba amekataa kuozesha kwa sababu kijana hafai kwa sifa zake alizokuwa nazo mbaya. Kijana kwa sababu anajua jua sheria akazunguka akaenda kwa kadhi na kudai binti hana wali ili waozeshwe. Ndoa ngapi ziko kwa namna hiyo? Ghish. Kwa hiyo wanadanganya kana kwamba binti hana wali, lakini ukweli sio hivyo. Ni wangapi katika wazazi wamewahadaa watoto wao wakawaozesha mabinti zao kwa vijana ambao hawana sifa za kuozeshwa, dini zao ni mbaya, hawana akhlaq, lakini kwa sababu ana pesa, kwa sababu ana cheo, mzazi akamfanyia khiana binti yake kwa kwenda kumuozesha kwa kijana ambaye kana kwamba hivi dhahiri yake ni faida, lakini kuna madhara na baadaye wanakuja kujuta. Kadhalika katika familia, wazazi wangapi wanawaacha watoto wao hawakuwalea sawa sawa, wakawapuuza kwa kuona kwamba huo ndio usasa, kila mtu anakuwa huru. Ni wangapi katika wazazi? Fahadha ghishun wa sawfa tusal inda Allah yawm alqiyama. Almawdhi'u athani fi almustashfayat, kadhalika katika madaris alhukumia, huko katika mahospitali, ni wagonjwa wangapi wanaofariki kwa kuwa wanaambiwa dawa hakuna, lakini dawa zipo na madaktari wamezizuia kwa sababu tu wana maduka yao ya dawa, wana famasi zao, wanakwambia hapa dawa hakuna, nenda kanunue pale sehemu fulani, unakwenda. Kwa hiyo kana kwamba daktari anakusudia kheri kwako, kukuhabarisha kwamba kuna dawa, hali ya kuwa yeye ameficha. Mali ya serikali ni mali ya watu, ukaficha, saufa tusalu yawma alqiyama. Hiyo ni ghish lilmuslimin walinnasi jami'an. Ni watu wangapi ambao wanaambiwa nenda India ukatibiwe, kumbe yule daktari ana mawasiliano, ana connection na hizo hospitali huko India, kumbe wewe unaweza ukatibiwa hapa ndo ukapona, lakini lengo anajua ukienda yeye anafungwa atapata. Wangapi wamefanya hivyo? Ni wangapi katika madaktari wanaotumwa kwa ajili ya kukusanya ripoti? Mathalan, mtu ameambiwa kachome chanjo kama ilivyokuwa chanjo ya corona, kadiri utakavyochoma ndivyo utakavyolipwa. Mtu kachoma watu 15, kwenye daftari anaandika amechoma watu 50 ili apate pesa. Wangapi katika madaktari wanafanya hivyo? Ni wangapi katika mainjinia wanaopewa tenda za kiserikali kwa ajili ya kujenga majengo, akitumia mifuko 1000 ataandika 1500, hiyo 500 ni ya kwake yeye. Ghishun linnas walilmuslimin, fahadha haramun. Barakallahu fikum. Almawdhi'u athalith, sehemu ya tatu, fi sinaati walhirfa, katika ufundi na sanaa. Ni mafundi wangapi wanawaibia matajiri? Akamwambia hapa ni mifuko 12, kumbe hesabu ni mifuko 8, minne akatia mfukoni. Ni wangapi katika mafundi unaenda pengine nataka kuchonga labda kitanda, anakwambia 500,000. Ah, mimi nina 200,000, nimesikia kuna kitanda cha 200,000. Akwambia pia sawa, hata mimi naweza kuchonga, lakini hakwambii kwamba hicho akikuchongea baada ya mwezi kimeharibika, kwa sababu akikwambia hautorudi tena. Wangapi katika mafundi wanaoaminiwa na mabosi zao wakaenda huko katika sehemu za kununua vifaa, kifaa cha 50,000 atamwambia bosi 70,000, na kwa sababu kuna kudaiwa risiti atakudanganya wewe mwenye duka, andika bwana hapa nifanyie, andika risiti ya 70,000 hapa, lakini unajua wewe kwamba 20,000 anachukua yeye. Hiyo ni ghish. Fahadha akala alharam wa dhaka akala alhalal ma'a alithm. Yule wa kwanza ambaye ni fundi amekula mali ya haram, na wewe muuza duka, pamoja na kwamba mali ni ya kwako, umeuza kwa halali, lakini utapata dhambi ya taawun ala alithm wal udwan, dhambi ya kushirikiana katika kufanya uovu na kufanya uadui. Almawdhi'u arabi', sehemu ya mwisho ambayo nitapigia kwayo mfano ni katika da'wa wa ta'lim, katika kufundisha, katika kulingania da'wa. Mashekhe wangapi waliowaweka wanafunzi wao kwenye madarisi zao kwa miaka mingi na wanafunzi wao hawajapiga hatua, kutwa kusafiri, kutwa mihadharat, hawana ilmu wanayosomesha. Kama umeishiwa hauna cha kutoa, waambie wanafunzi waende sehemu nyingine.
Bora warudi kwao, lakini kutwa wanazunguka huku na kule, kutwa mihadhara, miaka 10 15 hakuna mwanafunzi mmoja anaweza kusomesha wala umatini mbili. Hiyo ni ghish, unawafanyia khiana Waislamu. Kadhalika maduat ambao wanajua kwamba jambo fulani ni bid'a, ni la haram, lakini anahofia akiwaambia Waislamu sadaka hapati tena, watamfukuza. Kwa hiyo kwa kuhifadhi tonge lake aendelee kula zile sadaka, anawafanyia khiana Waislamu kwamba hii yafaa, haina shida, haina neno, hii maulidi ni sawa tu, lakini moyoni mwake ashajua kwamba hii haifai, lakini anahofia kibarua chake atakikosa. Wangapi katika hao? Ni wangapi katika alhizbiyun wanaojua kwamba dawa salafia ni dawa ya haki, dawa ya mubaraka, lakini anajua akishakuja kwenye dawa nafasi yake haitokuwa tena, watu watamtazama fulani na yeye hataonekana. Kwa sababu hiyo ataendelea kuipiga vita dawa, akawafanyia ghishi Waislam, liyahmilu awzarahum wa min awzari alladhina yudhillunahum ala saa ma yazirun. Wal amthalu fi hadha albab kathiratun jidda yata'adharu hasruha, wa fima dhakarna kifaya, wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر الكرام، فإن للغش والخيانة مفاسد عظيمة. Kuwafanyia ghish watu وبالخصوص وإسلام ni jambo ambalo lina madhara, kwa sababu linaleta uadui. Miongoni mwa madhara yake ni kuleta uadui baina ya watu, albughdhu washahna. Pindi utakapofahamu wewe kwamba fulani alikuuzia kwa sababu ya ghish, alikufanyia khiana, alikuletea mposaji ambaye yeye ajua kwamba hafai, lakini akamsifia huyo hana shida kwa sababu ni ndugu yake. Utakapofahamu ya kwamba wale walimu kule shuleni wanauza na kununua mitihani kutoka sehemu wanajua wanakozitoa, wakatoa mapesa ili shule zao zionekane zinafaulisha, alafu wale wanafunzi wanaosoma zile shule zingine waonekane vilaza, lakini wao lengo lao ni biashara, wakafanya ghish. Utakapojua kwamba kuna walimu kila siku mtoto wako anakudai 1000 ya mtihani, lakini lengo wanataka kupata pesa, sio kwamba yule mtoto asipofanya ile mitihani kila siku, mitihani ya wiki, mitihani ya mwezi, lakini kuna namna watu wametekeleza ya ulaji hapo. Utakapolijua hilo, lazima patatokea chuki, patatokea bughdha baina yako wewe na baina ya wale ambao wamekufanyia alghish. Kadhalika katika hasara za kufanyiana alghish ni albu'du an manhaj ar-rasul wa tariqihi alayhi salatu wassalam, ni mtu kuwa mbali na njia na mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu ametuambia man ghashana falaysa minna, yule ambaye atatufanyia ghish akatufanyia khiana, huyo hayuko katika njia yetu. Kadhalika kufanya ghish kunasababisha Waislamu kutawaliwa na kufar na kuchukuliwa mali zao na wake zao na kumwagwa damu zao kwa sababu ya kufanya khiana. Haya ambayo yanaendelea katika mujtama, Waislamu wakaonewa, zikachukuliwa mali zao, sababu ni yale ambayo wako nayo Waislamu katika kufanyiana ghish wal khiyana. Qala al-Allama Ibn Hajar al-Haytami rahimahullahu ta'ala, anasema Ibn Hajar al-Haytami, kathratu tasalluti al-kuffar ala al-muslimina bil asri wan nahb wa akhdhi amwalihim wal harim inma hadatha fi hadhihi al-azminati al-mutaakhira لما أن أحدث التجار وغيرهم قباح ذلك الغش والأنواع الكثيرة من التخيلات والمخادعات والجنايات. Anasema al-Allama Ibn Hajar al-Haytami ya kwamba wingi wa yale ambayo yanatokea ya makafiri kuwatawala Uislamu na kuchukua mali zao na wake zao kadhalika, hayo yote yanapatikana kwa sababu wakati ule ambao Waislamu katika zama zilizochelewa, lakini nakusudia wakati wake, watu walipozusha, hasa wafanyabiashara na wasiokuwa wao, wakazusha aina mbalimbali za kufanya ghish, kadhalika na kudanganyana, watahayulat, na kufanya hila na ujanja, fi akhdhi amwali nas, katika kuchukua mali za watu, bi ayi tariqin qadiru alayhi, Kwa njia yoyote ambayo mtu ataweza, muda wa kuwa anataka yeye apate pesa yako, apate mali yako, basi hatuangalie njia hiyo aliyoitumia, Allah anaridhia wala haridhiki. Yeye anachokitaka ni pesa. La yuraqibuna Allah almuttali alayhim, wala hawamzingatii Allah subhanahu wa ta'ala na kumchunga kwamba yeye anawaona katika hilo, kwa sababu wanataka kupata mali za kidunia, na hilo linasababisha Waislamu kubakia katika udhalili na kuteswa na kuchukuliwa haki zao na al-kuffar. Mkitaka mbadilike, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kadhalika mafsadi ya mwisho ambayo nitamalizia nayo, na yako mengi haya nataja la sabili mithal, kufanya ghish na kufanyiana khiana ni sababu ya kuharibika watoto, kwa sababu tukizungumza ghishi inaenea katika ulezi. Kuwafanyia ghishi watoto wako, haukuwalea sawa sawa, ukawapuuza na ukawapa vitu vya anasa, ukiona wewe unawakirimu kumbe unawaharibu. Hilo litapelekea kuharibikiwa wao watoto, kadhalika mujtamaa umuman, kwa ujumla. Qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim anasema wa kam ashqa waladahu wa fildata kabidi fi dunya wal akhirah, ni wangapi ambao wamewapoteza wakawafanya waovu watoto wao hapa duniani kadhalika akhira, bisababi ihmalihi wa tarki ta'dibihi wa i'anatihi ala shahawati, kwa sababu ya kuacha ya kuwapuuza watoto wao na kuacha kuwafunza adabu, kadhalika na kuwasaidia katika maovu. Mzazi waweza kumwambia mtoto wako ana kadha ana kadha, lakini hakuelewi, bali akawa mgomvi na wewe, hataki kuambiwa. Mzazi aweza kujua mtoto wake simu yake anaitumia kufanya mambo ya haramu, lakini itakapoharibika atamnunulia nyingine. Anaona itakuwaje sasa huyu ataishi bila simu. Wayasumu annahu yukrimuhu wa qad ahana, na anadai huyu mtu kwamba amemkirimu mtoto wake kwa kumpa hiki na kile, kwa kumsomesha mpaka akafika chuo kikuu, ana PhD, lakini hajui kusoma Qur'an. Hiyo ni ghishi umemfanyia mtoto wako. Saufa tusal. Wangapi hao katika Waislamu? Lau utafanya sensa kwamba Waislamu wangapi wenye PhD wanaweza kusoma Qur'an kama unzil, ni wangapi? Kama wewe si katika hao, alianza kufanyia ghishi ni mzazi wako, basi na wewe tahadhari kuwafanyia ghishi wanao. Kwa hiyo akadai mtu huyu kwamba amemkirimu mtoto wake kwa hicho alichompa, lakini amemdhalilisha. Wayasumu annahu yarhamuhu wa qad dhalama, na anazania kwamba amemrehemu mtoto wake na kumuonea huruma, kumbe amemdhulumu. Fafatahu intifa'uhu biwalad, matokeo yake akapitwa mzazi huyu na kunufaika na mtoto wake. Wafawata alayhi hadhahu fi dunya wal akhirah, na akamkosesha mwanaye nafasi yake hapa duniani kadhalika akhir, kwa sababu yeye alimfanyia ghishi katika malezi yake. Qala wa idha atabarta alfasada fi alawlad ra'aita ammatahu min qibali alaba. Anasema Ibn al-Qayyim, na utakapozingatia kule kuharibika kwa watoto utaona sababu kubwa imetoka kwa wazazi wao, wamefanya ghishi katika kuwalea. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ghishi inaingia sehemu nyingi. Amana uliopewa wewe hakikisha umeilinda. Kama ni muuzaji, uza kwa njia ya halali. Ya bai'an bil ghishi anta mu'arradun li da'wati madhlumin ila sami'i shakwa fakul min halalin wartadi an muharramin falasta ala nari aljahim ghadan taqwa. Mshairi anasema, ewe mwenye kuuza kwa udanganyifu na kuwadanganya watu, wewe unajipeleka katika kuombewa dua ya mtu aliyodhulumiwa, kwa sababu akijua ulimdhulumu atakuombea dua mbaya. Usifanye hivyo. Akasema jitahidi kula cha halali na hachana na mambo ya haramu, kwa sababu wewe kesho hauwezi kuwa na nguvu ya kupambana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakul min halalin wartadi an muharramin falasta ala nari aljahim ghadan taqwa. Nas'al Allah ta'ala an yuwaffiqana wa an يرشدنا بما فيه الخير في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.